Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum kuhusiana na afya yako. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Sisi wa Tanzania hatuna utamaduni wa kupima afya. Wengi wanakwenda kwenye hospitali pale wanapougua au kuumwa, na wengi maskini wanapofika hospitali wanaweza wakajikuta wamekwenda ikiwa too late, ugonjwa umeshawaathiri. Lakini sio wengi ambao wanajua chanzo cha magonjwa mengi ni vyakula tunavyokula. Sasa leo nina mtaalam wa tiba lishe, atajitambulisha jina na kutuelezea kuhusu hiyo tiba lishe nini na ina malengo gani kwa binadamu. Karibu najitambulishe jina.
Mimi kwa majina naitwa Nelly Bertram Machenje, ni mwelimishaji wa afya na sisi tuna bidhaa za tiba lishe kwa kutumia vyakula. Kwetu tunatibu kwa kutumia vyakula, matunda, mboga mboga, juice na mizizi. Na ni bidhaa ambazo ni teknolojia ya Kifilipino na zinafanya vizuri kutokea kwenye mwanzo wa tatizo mpaka mwisho. Kwa namna gani zinafanya? Zinafanya kwa nguzo nne maalum. Kwanza, zinasafisha. Kwa nini usafishe? Tunatumia vyakula, kwa hiyo unasafisha njia yako ya chakula na humo unaondoa mrundikano na kufanya tumbo liwe safi na vidole tumbo viwe sawa ili kunyonya kila kirutubisho ambacho utakula. Lakini katika kusafisha pia unaondoa mafuta tumboni na hivi hata wenye changamoto za vitambi na matatizo ya tumbo wanaondokana nayo. Namna ya pili ni kuchoma mafuta. Unapunguza ulaji wa mafuta na wanga, unakula bidhaa zetu za chakula ambacho kimepangiliwa vizuri, unapata virutubisho vyote, unaondoa, unaruhusu mwili uchome mafuta yaliyojihifadhi. Kwa kiasi kikubwa tiba zetu zinakwenda pia na kuondoa uzito uliozidi. Kwa sababu hata zamani wanafunzi tulikuwa tukipelekwa shuleni unapimwa uzito. Ukiwa na uzito ulio chini hauko sawa, hata ukiwa na uzito ulio juu hauko sawa. Zidio au pungufu ya uzito ni ugonjwa. Lakini namna ya tatu bidhaa zetu zinafanyaje? Zinakuondolea makunyanzi, zinakuondolea uchakavu. Kwa kutumia bidhaa zetu unajisambazia oxygen na damu ya kutosha. Kwa hivi mwili wako unakuwa sawa. Hata wenye ganzi, wenye sukari, wenye kupooza, mishipa yao inafunguka vizuri, wanapata kuhudumiwa sawasawa na bidhaa zetu. Lakini namna ya nne ni kuondoa kiwango kikubwa cha tindikali. Wengi wanasema kuondoa sumu mwilini, na hii ndo nguzo kubwa kabisa katika bidhaa zetu na ndo nguzo kubwa inayotibu wenye vidonda vya tumbo, lakini wenye viungulia, wenye changamoto mbalimbali za homoni na kadhalika. Kwa ujumla wake, hii bidhaa ya kuweka kiwango sawa cha tindikali na alikali ndio tiba namba moja kwetu.
Watazamaji, sasa niwapeleke kupata maelezo ya huyu Nelly jinsi alivyokuwa mnene akawezaje kupungua, alafu tutatembelea kidogo kwenye banda lake. Naona kuna wadada wengine ni wamama kidogo, yes, naweza nikasema na mama watu wazima kidogo, lakini kuna watu naona kama walikuwa wanene baadaye wakawa wembamba, alafu kuna nguo mnaweza mkaona, alafu kuna products zetu zinasaidia watu wenye magonjwa mbalimbali na magonjwa sugu wanaonekana, alafu na hapo kuna hizo products zenyewe ambazo zinaonekana.
Picha ambazo zinaonekana pale ni mimi huyo niliyekuwa na hilo umbo ambalo linaonekana. Kwa hapa Tanzania zinajulikana kama tiba mbadala, lakini hii asili yake ni Malaysia. Hii ni teknolojia ya Kifilipino ambayo hasa inashughulika na afya kuanzia unyayo mpaka utosi. Lakini zaidi tumedisplay pale magonjwa ambayo yanatibiwa na bidhaa hizi, yakiwepo yale ambayo tunayaita sugu, ambayo kwetu sisi sio sugu kwa sababu yanapona. Sio hadithi, yanapona. Kisukari, kansa, presha, magonjwa ya macho, magonjwa ya ngozi na changamoto zile nyingi tunazoziita kwamba ni chronic. Hapa zote zinakwisha.
Watazamaji, mimi naomba nitoe ushuhuda kidogo. Huyu dada nilisoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, sheria. Tulikuwa tunamuita Mama Ima. Dada alikuwa bonge, bonge kweli kweli. Leo nilipokutana naye nikashtuka kidogo. Unajua kuna mtu ukimwona alikuwa bonge, alafu unakutana naye amepungua, unashtuka alafu unafanya siri siri, sije nikauliza yasije akawa amemkuta akumkuta. Kwa hiyo nikaogopa. Yeye ndo akaniita. Sasa ulikuwaje Nelly? Ulikuwa mnene, alafu sasa hivi umekuwa mwembamba, unakonda mpaka watu wengine wanataka kuogopa kidogo.
Sio tu nilikuwa mnene, nilikuwa naugua, nilikuwa na sukari, nilikuwa na pressure, nilikuwa na vidonda vya tumbo.
Na hata wewe ukikumbuka, tukiwa mwaka wa kwanza nilikosa mtoto kwa sababu ya presha iliyozidi. Yes, hicho ndicho kilichonitambulisha kwa bidhaa hizi na zikanifanya nizifahamu, kuzitumia na kuona matokeo haya unayoyaona sasa. Hata ukiangalia picha zangu kule utaona ile haikuwa afya, ule ulikuwa ni ugonjwa. Angalia hii gauni nilikuwa naivaa, nilikuwa natosha na kubana humu kama vile picha inavyoonyesha, lakini sasa hivi we mwenyewe unaweza ukaona na unaweza ukaona hata naonekanaje. Hiyo ndo picha na taswira halisi.
Hayo ni mambo mazuri. Watazamaji, kabla sijawasisitizia wote mje hapa, hebu tuzungumze kidogo. Jamani, sisi Kiafrika tuna ule mtindo wa kupenda wanawake wanene wanene. Yaani mwanamke akiwa mnene ndio baba unajisikia proud kwamba unalisha, unalea, unatunza. Mama akiwa mama unaogopa. Sasa wewe dada, niambie Neli, isije ikawa ulivyokuwa mnene ndio baba alikuwa anafurahi, sasa umepungua, baba inakuwa kila siku kuchelewa nyumbani, karibu na asubuhi ndo anaingia ndani.
Sasa ndo napata shida na yeye kwa sababu anataka tuongozane kila tunakokwenda na hata simu zangu anataka yeye azishike. Hakika kwa unene niliokuwa nao ilikuwa ni ugonjwa, nilikuwa naugua kila siku, nilikuwa ni wa hospitali kila siku, hakukuwa na furaha yoyote. Na hata yeye sasa anafurahi, maana naweza nikajiunga na wenzangu, nikajumuika na wenzangu kwenye mambo ya ujasiriamali, lakini pia naweza kushiriki kazini na mambo mengine kuliko wakati ule ambao ilikuwa kila wiki niko hospitali. Nimeshawahi kulazwa hata miezi 6 kwa sababu ya presha iliyozidi.
Wakina mama wote ambao mnatazama na wale watazamaji wengine wote ambao mnatazama, kama mna ndugu yenu ambaye mnamuona ni mnene, yani mkifikiria kwamba anaona raha na huo unene, unene mwingine jamani ni ugonjwa. Ila pia kuna wababa wengi ambao kusema kweli wake zao ni wanene, wababa kuambia wanaogopa wasije wakawaudhi wale wamama. Lakini kiukweli wamama ambao wa baba ambao mama zao ni wanene wanateseka, lakini wanavumilia, hawasemi. Wale wanaoshindwa kuvumilia ndio wale ambao wanashinda ba au wanarudi nyumbani karibu na asubuhi kwa sababu ukashindwa kuvumilia. Lakini mababa wengi wanavumilia tu na hawasemi, na kumwambia mama pungua, hawasemi. Sasa wewe kama unamjua mama ni mnene, kama unamjua ndugu yenu ni mnene, mnamuona kabisa mnene kama anachoka choka, unene huo ni ugonjwa. Chukua namba unaoziona hapa.
Lakini ndugu mtangazaji, si tu uzito uliozidi na magonjwa sugu yote, iwe ni kukosa choo, moyo, mshtuko wa moyo, kansa ya ini, kisukari, kansa ya utumbo, kuharisha na kufeli kwa figo. Unapona, hupati nafuu. Tunazungumzia kupona.
Neli, tumeyaona yote. Wewe unapatikania wapi ili watu wapate bidhaa hizi nzuri za kurekebisha afya zao?
Sisi ofisi zetu ziko Msasani, Dar es Salaam, lakini kwa urahisi wa mawasiliano utatupata kwa namba zetu 0756 566 844 na 0783 566 844. Na utakapokuwa unahitaji bidhaa zetu hata mkoani tunakutumia, tunawasiliana, tunakuelimisha, tunakutajia au tunakueleza mwanzo wa changamoto ulionayo na tunatumia bidhaa zetu zipi na zipi ili zikupatie nini, na mwisho uondokane na changamoto ulionayo.
Basi watazamaji, mimi mnaliona ili tumbo langu, mnaliona tumbo hili. Sasa mimi nitakuwa shahidi wenu wa kwanza, kwa sababu pia mimi nataka kutumia bidhaa hizi, na baada ya mwezi nitakuja kuongea na nyinyi ili tumbo mnaoliona leo muangalie likoje. Lakini kingine ambacho nataka kukizungumza mimi sasa kama Pascal Mayalla, amini usiamini, sisi Waafrika tuna mila zetu za Kiafrika. Yaani kuna baadhi ya watu wanapenda wanawake wanene. Yaani unaona raha ukimwona mwanamke mnene wanamsifu amejazia. Hata ukiwa unatunza mke wako akinenepa sana wanakusifu unalea. Kumbe jamani, sio kila unene ni unene wa asili. Kuna unene mwingine ni ugonjwa. Lakini watu wanatembea na ugonjwa hawajui. Lakini kuna kitu kibaya zaidi katika huo unene, na haswa kwa sisi wanaume. Mama, unapokuwa mnene unajiona umependeza, umejazia, kumbe maskini mume wako anateseka, lakini hasemi. Wanaume sisi ni wavumilivu, na wanaume wengi hasemi, anastahimili lakini hawezi kuvumilia. Ndio wale wanaume ambao unakuta kila siku nyumbani saa 8, saa 9 unasikia kila siku mume wako yuko siza. Kumbe tatizo ni wewe mama nyumbani. Kwa hiyo mama, ukijiona wewe ni mnene, hata kama huumwi, hata kama una ugonjwa wote, hata kama mume wako halalamiki, lakini utakuwa unaziona dalili kwamba bwana mzee, yani kusema kweli kila akija nyumbani ni kulala tu.
Hebu jaribu kumpigia huyu dada simu, piga hii namba, omba hizo product ujaribu kupungua, alafu angalia tofauti kwa upande wa mume wako. Nikija kwa sisi wanaume tunapenda kuwa na vitambi, tunaona sifa. Yaani ndio unaonekana unakula kuku, kula sana nyama choma, kula sana bia, yaani unaona raha, na wengine mpaka unafungia suruali kitovuni, yaani ukionyesha kitambi kama sifa. Jamani wanaume wenzangu, hizi sifa jamani tunawaponza wake zetu. Wake zetu nao ni wavumilivu, hawasemi, lakini kuna wake kibao wanalazwa njaa tu, lakini hawezi kukuambia kwa sababu ukiambiwa mtu analala njaa na huku unadhani anakula utakasirika. Sasa ili usikasirike, maskini wake zetu wanajinyamazia. Wako wanawake wengine wana uwezo mkubwa wa kustahimili kulala njaa, wanalala njaa siku zote kama alivyo Kozi Mwana Mandanda kulala njaa kupenda. Lakini kuna wanawake wengine kusema kweli hawezi kustahimili, analala njaa mbele yako, lakini akishindwa inabidi yale. Hata akienda gengeni anakula, akienda sokoni anakula, akienda saluni inabidi yale, kwa sababu unamlaza njaa. Sababu ya kulaza njaa ni kitambi. Kwa hiyo wanaume ambao tunaona vitambi kama sifa, kwanza ni ugonjwa, lakini pia tunawatesa wenzetu. Sasa wababa wenzangu na mimi ambao hamtaki kuwatesa wenzi wenu, pigeni namba hii kwa Nelly Machenji, mpate kitu ambayo itapunguza tumbo, itasafisha mwili, unakuwa na afya nzuri, kunakuwa hakuna tena kutesana wala kulazana njaa. Naitwa Pascal Mayalla, tukutane kwenye kipindi kijacho cha Afya Yako. Asanteni na kwaherini.